Nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe zito. Kila atakayekuwa anapigana na Yerusalemu haitakuwa tofauti na mtu aliyebeba jiwe zito, nalo litamuumiza, litajeruhi maisha yake, litajeruhi taifa lake. Hatafika mbali na hilo jiwe, hatafika mbali na hilo taifa, hatafika mbali na maisha ya watakatifu wangu. Na kwa sababu hiyo anatimiza maneno aliyosema Isaya. Anasema, namuona mwamba anakuja, namuona Yesu anakuja, na mfalme wa ajabu atazaliwa, mtoto mwanaume. Waliokaa gizani kwa muda mrefu wataona nuru kipindi chake. Waliokaa na mateso watapumzisha mateso yao kipindi cha huyo mfalme. Huyo mfalme ni Yesu. Hazungumzie habari za rohoni, habari za rohoni weka pembeni, anazungumza habari za mwilini. Kwenye kitabu cha Yohana anasema, ole wa ulimwengu, maana naye washtaki ndugu zetu ametupa kwenu. Huyo ndio Ibilisi. Kwetu mbinguni ameshindwa, kwetu mbinguni kuna amani, kwetu mbinguni kuna salama, lakini duniani mna hatari mno, maana ameshuka mbaya. Lakini sikiliza nikwambie, anaposema hayo, wakati Isaya anamwona huyo ni mfalme anayekuja kuleta amani, Zakaria anasema atakayejaribu kufanya vita na taifa la Israeli hakuna tofauti na aliyebeba jiwe zito ambalo uwezo wake ni mkubwa kuliko nguvu za mbebaji. Litamuumiza huyo, litamjeruhi huyo, litamsambaratisha huyo. Hakuna atakayekitisha Yerusalemu. Zakaria sura ya 12 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 4. Neno la Jehova kuhusu Israeli. Nitafanya mji wa Yerusalemu ili kiwe kikombe kinachosababisha mataifa mengine jirani yapepesuke. Anaongelea habari za kuja kwa Yesu Kristo, ambao walikuwa wanalisumbua taifa la Israeli. Wafalme wote waliokuwepo katika kipindi chote kabla Yesu Kristo walikuwa wanashindwa vita, walikuwa hawawezi kufanya ufalme wa Israeli uwe imara. Walikuwa wanafanya taifa la Israeli watu wawe wanalia kila wakati, wanahuzunika kila wakati. Na ndipo Mungu akaamua kumtuma Yesu Kristo. Zakaria anatoa unabii wa kuja kwa Yesu Kristo, anasema huyo sio kama wafalme waliopita, huyo sio kama watawala waliopita. Anasema nitafanya Yerusalemu, nitafanya Israeli kuwa kama kikombe cha kuyumbisha watu, kama kikombe cha divai. Atakayekunywa hiyo divai atayumba kama mlevi, hatakuwa na uimara wa mwili. Anaongeza kwa kusema kila taifa litakayojaribu kufanya vita na taifa la Israeli, vita yake haitakuwa ndogo, vita yake itakuwa ni kubwa mno. Maana mimi Mungu nimeapa nitamuimarisha Yerusalemu, nitaliimarisha taifa la Israeli. Anasema kila mtu atakayegusa Yerusalemu, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kama divai, na kila atakayegusa haitakuwa tofauti na mlevi aliyelewa, atakuwa na yumba yumba, hana mwelekeo. Sio hivyo tu, nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe zito. Kila atakayekuwa anapigana na Yerusalemu haitakuwa tofauti na mtu aliyebeba jiwe zito, nalo litamuumiza, litajeruhi maisha yake, litajeruhi taifa lake. Hatafika mbali na hilo jiwe, hatafika mbali na hilo taifa, hatafika mbali na maisha ya watakatifu wangu. Na kwa sababu hiyo anatimiza maneno aliyosema Isaya. Anasema namuona mwamba anakuja, namuona Yesu anakuja, na mfalme wa ajabu atazaliwa, mtoto mwanaume. Waliokaa gizani kwa muda mrefu wataona nuru kipindi chake.
Waliokaa na mateso watapumzisha mateso yao kipindi cha huyo mfalme. Huyo mfalme ni Yesu. Hazungumzii habari za rohoni, habari za rohoni weka pembeni, anazungumza habari za mwilini. Kwenye kitabu cha Yohana anasema ole wa ulimwengu, maana naye washtaki ndugu zetu ametupa kwenu. Huyo ndio Ibilisi. Kwetu mbinguni ameshindwa, kwetu mbinguni kuna amani, kwetu mbinguni kuna salama, lakini duniani mna hatari mno, maana ameshuka mbaya. Lakini sikiliza nikwambie, anaposema hayo, wakati Isaya anamuona huyo ni mfalme anayekuja kuleta amani, Zakaria anasema atakayejaribu kufanya vita na taifa la Israeli hakuna tofauti na aliyebeba jiwe zito ambalo uwezo wake ni mkubwa kuliko nguvu za mbebaji. Litamuumiza huyo, litamjeruhi huyo, litamsambaratisha huyo. Hakuna atakayekitisha Yerusalemu, hakuna atakayebeba maisha ya watakatifu, hakuna atakayebeba maisha ya Wazayuni, hakuna atakayebeba maisha ya wenye haki. Kila atakayejaribu ni sawa na anayepambana kubeba jiwe ambalo ni kubwa kuliko nguvu zake. Kila atakayebeba maisha yetu, kila atakayebeba watoto wetu, kila atakayebeba ndoa zetu, kila atakayebeba afya zetu, kila atakayebeba wazazi wetu, kila atakayebeba kanisa la Bwana, hakuna tofauti na mtu anayepambana kunyanyua jiwe zito ambayo hana uwezo wa kulibeba. Jioni ya leo wapendwa, nataka nikwambie wewe ndio yule ambaye Yesu alikuja kwa ajili yako. Nataka nitangaze kwamba wewe ndio yule Mungu aliyopenda ulimwengu akamtuma Yesu aje kwa ajili yako. Kila anayepambana na wewe usiogope, maana vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Kila anayeshughulika na watoto wako usiogope, maana vita ni vya Bwana. Kila anayeshughulika na maisha yetu, nasema usiogope. Bwana yupo kazini, Bwana yuko vitani. Nipo kutangaza kwamba endelea kupambana na kazi yetu na injili yetu, Mungu atakushughulikia. Endelea kuhangaikia na haya tunayoyafanya, tunayafanya sio kwa kupenda, tunayafanya kwa sababu Mungu ameweka mzigo ndani. Endelea kuigiza hivyo hivyo, igiza kama mchungaji, igiza kama nabii, lakini Mungu atakushughulikia sio muda mrefu. Mungu atakung'oa sio muda mrefu. Mungu atakusambaratisha. Sisi hatujitetei wala hatujitetei kupigana wala tuombi kupigana. Tunapiganiwa na Bwana automatically, tunapiganiwa na Bwana automatically. Endelea kutengeneza visa, endelea kutengeneza namna kushindana, lakini nataka nikwambie, utasagwa tikitiki, utapigwa, utaelewa umepigwaje, maana Bwana yupo kazini. Jehova yupo kazini, Muumba mbingu na nchi, aliyeweka uhai wake ndani yupo kazini, aliyeumba roho yake ndani yupo kazini. Vita sio vya kwangu, vita ni vya Bwana. Anakuja Emanueli, anakuja Mwamba, anakuja Jehova, anakuja Shujaa, anakuja anayeona gizani, anayeona sirini, anayeona mawazo, anakuja. Akija wapendwa, wale uliowakimbia jana watakukimbia leo, wale uliowakimbia juzi watakukimbia leo, wale uliowaogopa jana watakuogopa leo, maana vita ni vya Bwana. Sema amen. Kuna mtu nanielewa, kuna mtu nabarikiwa, kuna mtu nafunguliwa ufahamu. Mjue Mungu wa kweli, yeye atakupigania vita. Sisi hatuombi ombi, hatufungi ovyo ovyo. Inatosha ile tuliyofunga kwanza, tukaweka agano na mwamba, Naye akasema, tangu sasa roho yangu itatembea ndani yako na wewe tembea ndani yangu. Akasema, anayepigana na wewe anapigana na mimi. Ndivyo alivyosema kwenye maandiko. Anayegusa maisha yako anagusa mboni ya jicho la Bwana. Anayegusa biashara zetu anagusa mboni ya jicho la Bwana. Na Mungu hawezi kutulia, Mungu hawezi kunyamaza. Anayegusa madhabahu, anayegusa injili hii hapambani na mimi, anapambana na Bwana. Anayepandia injili hii, anayekosoa injili hii, hanikosoi mimi, anamkosoa Baba yangu wa mbinguni, na Baba atashughulika na wewe, hata kuangalia, hata kuvumilia. Alinyamaza wakati wanatengeneza kesi ya kumshtaki Danieli, alitulia kimya kama vile haoni. Na wao waliona wana nguvu, waliona wana akili, waliona wameshinda kesi. Mungu amenyamaza. Walipomweka kwenye nyumba ya simba Danieli, Danieli hakubisha, Danieli hakukataa, akaingia kwenye nyumba ya simba. Sikiliza shughuli ya Mungu. Mungu akawafanya simba wasife na njaa siku 7, wakawa hai kwenye ile nyumba ya simba. Biblia haijaandika, lakini it was more than one day, ilikuwa zaidi ya siku moja mbili. Simba wametulia, hawakufa na njaa, lakini hawamsumbui mtumishi wa Bwana Danieli, wametulia. Wakati wa Bwana ulipofika, Mungu akamtoa Danieli, akaenda kwenye nyumba ile, akaita mlangoni, Danieli, shujaa wa Bwana upo? Akasema, Mfalme Dario, kama uishivyo, Bwana ameniweka niwe hai. Akasema njoo. Akawaita walinzi wa ile nyumba, akasema mtoeni Danieli. Alipotolewa Danieli, akasema wale sasa waliomshtaki Danieli, naomba waingie huko ndani, tuone nao kama watatetewa. Oh, tuone kama watakuwa hai. Nataka nikwambie, endelea kufanya unayofanya. Ukihisi unafurahisha watu, saa ya Bwana inakuja. Endelea kufanya vituko. Ukihisi unafurahisha watu, unachekesha watu, saa ya Bwana inakuja. Utalia kaburini, utahuzunika. Wanaocheka leo watashangaa, watasikitika. Sema amina, sema amina. Danieli anatoka nje, maadui zake wanaingia kwenye tundu la simba, wakaliwa wote. Nisikilize nikwambie, wapo waliobishana na Musa kwa sababu ni wakubwa kwa Musa. Alikuwepo kakake Musa, alikuwepo dada yake Musa. Wakasema hata sisi Mungu anaongea na nyinyi na sisi. Sawa, unaweza ukazungumza hivyo, mdomo ni mali yako na sauti ni mali yako, lakini saa ya Bwana unaijua, saa ya vita ya Bwana unaijua, muda wa kisasi cha Bwana unajua. Mungu anasema, Zekaria waambie, anayemsumbua G7 ni sawa na mtu anayebeba jiwe ambalo uwezo wa kulibeba hawezi, nguvu za kulibeba hana. Anayemsumbua G7, anayepambana na G7, anasumbuana na mtu wa Mungu, anasumbuana na shujaa wa Bwana. Hakuna tofauti na kulibeba greda, huwezi ukalitikisa, likikwama limekwama. Naongea na watu, naongea na mashujaa na kutangazia kwa jina la Yesu, uwe hodari, uwe hodari. Vita yako anapigana Bwana, vita yako anapigana Jehova. Maisha yako Mungu anayaona, hata kama umelala njaa, Mungu anaona. Hata kama watoto wanakusumbua, Mungu anaona, Mungu anajua. Lakini uwe hodari, saa ya Bwana ikifika watashangaa. Unanielewa? Sema amen. Bwana asifiwe. Hatuigizi, hatuigizi, hatuigizi. Tuliyemwamini ana nguvu. Hallelujah. The king who we believe him. Oh my God. He's a power man. He's a power king. Hallelujah.
Tunastahili kusaidiwa, tunastahili kutetewa, maana tuliyemwamini tunamkubali, tunamwelewa. Tuliyemwamini ana nguvu. Nasema kwa jina la Yesu, Mungu ninayemhubiri akusaidie vita yako, akusaidie maadui zako, akapigane nao, watesi wako akapigane nao, kesi yako akasimame yeye. Kesi yako iko mahakamani, atasimama yeye. Kesi yako iko polisi, atasimama yeye. Hata kama huoni shahidi wa hiyo kesi, Mungu atatuma mashahidi, awe Roho Mtakatifu, wawe malaika, wawe watu. Mungu atakuja mwenyewe. Usiogope kwenye huo msiba, usiogope kwenye hilo tatizo. Jehova atasimama mwenyewe. Mungu anajua mwanzo wa hilo tatizo na mwisho wake anaujua. Mungu anajua maumivu yako. Usijinyonge kwa jina la Yesu, usikate tamaa. Alikuwepo Danieli angekata tamaa, tusingehadisia habari zake, zisingeandikwa leo kwenye Biblia. Alikuwepo Yesu Kristo, alipambana na watu tofauti tofauti, alipambana na wakuu wa makuhani, alipambana na Herode, alipambana na wabaya, mpaka walipandikiza mtu katika wanafunzi wa Yesu Kristo, alikuwa anaitwa Yuda. Yesu anasema nimewachagua 12, lakini bahati mbaya kuna pandikizi mmoja anaitwa Yuda. Sikiza nikwambie, bado haikuwa sababu ya Yesu kufa moyo. Yesu alisimama imara. Anajua anaishi na adui, anajua tunashiriki na adui, tunakusanyika na adui, tunalala na adui, hata mipango yetu tunapanga na adui, lakini bado akawa na ushindi. Nasema kwa jina la Yesu, kanisa letu litaisha. Hata kama kuna maadui, tumeshirikiana nao, tumesali nao, tumetoa sadaka nao, tumechanga michango nao, tumepanga mipango nao, bado hawatakuwa na ushindi. Tuliyeshinda ni sisi, maana Bwana yuko upande wetu, yuko upande wetu. Hata kama tumewashirikisha ratiba zetu, tumehadisia ndoto yetu, lakini bado hawataharibu. Tunaye Bwana wa mabwana, tutashinda zaidi ya kushinda. Unayenielewa, unayebarikiwa, unayenipenda, sema amen. Nyumba itaisha, nyumba itakamilika, nyumba itakamilika, itaisha. Kusudi la Bwana halijawahi kuharibikaga. Walikuwepo wakina Sanbalati na kundi lao, wenzao wanajenga, wanakusanya matofali, wao wakawa na ziaki, wanadharau, wanatukana, wanasema hiki wanachojenga hata mbweha akipanda, hata mbwa ya mtakuja ikipanda itabomoa. Lakini ukuta ulisimama. Yerusalemu iliishi tena mwaka 1947. Yerusalemu mpya ilijengwa ikapata uhuru wake. Ndio hiyo tunayoisema leo, ndio hiyo tunayohubiri leo. Mwaka 1947 Yerusalemu ilijikusanya tena, ndio hiyo imejengwa. Wewe ni nani uzuie kazi ya Bwana? Ni nani upambane na kazi ya Bwana? Hautaweza, hautafanikiwa, hautashinda hiyo vita. Vita ya Bwana, vita ya Bwana hatupiganage sisi. Nasema Bwana kushindia vita yako. Mungu anajua unavyopigana, Mungu anajua unavyopambana, anajua unavyotia huruma, anajua unavyopambana usiku ulale vipi. Yaani usiku unapambana, hujui kutakuchache, maana kila siku anakukabaga. Unaweka Biblia kichwani bado anakaba. Unasali maombi yako unasali sawa, unaweka na mafuta upako, bado anakaba tu. Nasema kuanzia leo hakuna atakaye kukaba, hakuna atakaye kukaba, hakuna atakaye kugusa. Wewe Bwana atakushindia, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Achana na Biblia, Biblia ni makaratasi tu. Wewe nasema sema Bwana, nasema useme Bwana, Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni ujasiri wangu, katika jina la Yesu. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Sema amen. Haleluya, haleluya.
Hebu ikung'ute hiyo.